Nĩ mwĩtĩkĩrĩte? Nĩ mwendete ageni? Nĩ mwendete ageni? Nĩ mũkwenda kũigua njamba ĩgwĩtwo Jango kuma Thĩka? Nĩ mũkũmwĩra oke UDA? Nĩ mũkwenda kũgeithio nĩ Jango kuma Thĩka? Ũyũ nĩ mũmũĩ? Arenda gĩtĩ kĩa gavana Kiambu, nĩguo? Mnamjua huyu? Mnamjua? Ndugu yetu kutoka Thika ambaye alichaguliwa na tikiti ya independent, lakini ameangalia hewa, hata yeye anaona Kiambu kuwa gavana, ukuwe ndani ya UD, ukuwe ndani ya UD. Karori nĩguo, nĩguo. Kĩrekai tũgeithio nĩ gavana anayesimama.
Hustler eh? Hustler! Karori eh? Karori ah! Ndaigua gũkĩrwo atĩ gavana ũrĩa warĩ ho wa tene ithe hau ti hega tondũ rĩu wa rĩu etagwo Jango the incoming, eh? Na tũraingĩrania na president the incoming the fifth. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? So nataka kumwambia hivi. One point, nisikize, one point, very very important. Tukipata hiyo kiti ya governor, Chief Hustler ametuambia ako na pesa yetu tukiwa hustlers 50 billion per year, na kwa hiyo 2 billion itakuja Kiambu. Tuko sawa? Tukiwa na hiyo pesa, ndĩrenda andũ ethe mũndũ ebange, ũbange gĩkundi, warega kũbanga nĩ ũkũbangwo. Kama utajipanga utapangwa. Hapo ni sawa sawa? Hiyo pesa ni lazima ingie kwa grassroots. Hapo ni sawa? Inaitwa bottom up economy. Hapo ndipo tuko. Ni wangapi wanataka Jango asimame na UDA governor? Wacha nikuone mkono. Asanteni sana, Mungu ambariki. Na hey, gathaa gaka rĩ. Nikatwagereire. Huyu ni mjamaa wa maana kabisa, passionate, kazi tutafanya. Sawa sawa. Thank you, sir.
Asante, asante Mheshimiwa Jango. Tuite Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Karori eh! Naombwa tafadhali. Naombwa na wale watu wa Inooro wako pale. Wangetaka waonyeshe Karori leo jioni. Tuweke hizi zote chini tafadhali. Na waomba kwa heshima. Wale watu wa Inooro wanauliza, tafadhali tuweke chini ndio hata wale wako nyuma waone. Na kabla niendelee kuongea, Karori eh! Githĩ mũtiĩkĩigua mheshimiwa Jango ekuo mũno? No gakobia gaka gatimwagĩrĩire nĩguo. Mimi nataka ku request Mheshimiwa Deputy President avalishe Jango kofia mzuri ya UDA. Aya, tupigie Jango makofi bana. Andũ a Karori na Mbarana mwĩkuo na Kĩambaa ng'ima, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Ndindi Nyoro, ũrĩa ũtũmagwo kũnyitwo nĩ thigari 200 maigua ndĩna black belt ya taekwondo makoro othe mena mĩcinga. Na tumekuja hapa kushukuru sana siku ya leo kwa sababu mlichagua kijana ambaye ni my age, tulizaliwa mwaka moja, na kijana ambaye kwenye ametoka ni pahali hapajulikani. Asanteni sana watu wa Kiambaa kwa kusimama na huyu hustler. Number 2, I want to address those tribalists, the likes of that guy tuliona siku ya juzi akiongea ya kusema ya kwamba huyo Tinga yeye serikali anatafuta ni ya familia yake na watu yao. I want to tell them that Junet Mohamed, the kind of politics you are promoting in this country is the politics of inclusivity, not politics of exclusion. And we are promoting politics ambayo ni ya kila Mkenya wa kawaida na wa kila Mkenya. Na kwa hivyo pia nataka nishukuru Junet. Yeye alikuja akasema hiyo maneno, na yeye ni rafiki yangu. Hiyo maneno ndio wanaongeanga in secret, na tumejua hawapagii jamii yetu maneno mzuri.
Itaendelea. Na nimwambia wacha hiyo siasa ya ukabila. It is the same characters who came with 41 tribes against one. Na Wakenya waliwashinda. Sasa kuanza kusema ndio natafuta hii serikali ya hii upande, hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Na ya mwisho, sisi kama mahasla tunasema tukienda mbele kama vile tumekuwa tukifanya, tunafanya siasa ambayo ni siasa ambayo ni peaceful, siasa ambayo hakuna mai maneno ya kupanga vijana kama vile tunaona hao watu wa ODM wakifanya ati kuharibu mikutano ya wenyewe. Sisi, the only fight we have is the fight against poverty and the fight for a better Kenya. Na hayo mengi, asanteni sana na Ngai amũrathime.
Aya, tupigie mbele makofi. Mheshimiwa wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara, karibu.
Kiambaa mũrĩega? Mũrĩega? Inyuĩ mũrĩ andũ a goro. Nĩ ũĩ mũrathurire Kawanjikũ aratuĩka nĩwe mũmbunge gũtũkĩra tondũ arĩ UDA nĩ ũndũ wa inyuĩ. Gũtirĩ handũ tũthiaga akaga kugĩrĩrio nĩ ũndũ ũrĩa mwatwĩkire wega. Inyuĩ nĩ mũĩ Kenya yothe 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 atĩ nĩ mwĩtĩkanĩtie na Hustler Nation, nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ harĩa kĩanda atĩ mũtũhe kura, mũtũhe irigithathi, na nĩ tũkarehe deputy president oke amũcokerie ngatho, nĩguo tweka. Kamba mũrĩega tonya thĩinĩ, gakenge nĩ twarehe Ruto tonya thĩinĩ. Here William tonya thĩinĩ, kenge amũcokerie ngatho tonya thĩinĩ. Mwana ndanyitagwo.
Aya, tupigie Mheshimiwa Jane Kihara makofi. Tuko na Mheshimiwa wa Kandara, Mheshimiwa Alice Wahome. Tumpigie makofi.
UDA! UDA! Tuge wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Wĩra nĩ wĩra. Watu wa Kiambaa hamjambo? Nĩ mwageithio nĩ Mheshimiwa Alice wa Kandara. Leo tumeleta Kawanjiku. Sisi kama wakina mama tulikuja hapa tukafanya mobilization ya wakina mama na tukasema tutarudi kujenga wakina mama. Nafurahia Mheshimiwa Naibu wa Rais amekubali kuleta Kawanjiku kurudisha asanti. Wacha nimwambie mambo mawili yule rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka nimwambie rais, kama nilimwambia hapo mbele, ya kwamba tunaenda uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8, na kwa sababu tunaenda kwa uchaguzi, Rais Uhuru Kenyatta, jukumu ni yako kuhakikisha ya kwamba hakutakuwa na furugu ya uchaguzi. Kwa hivyo tunaambia Uhuru Kenyatta achunge wale wanatupa mawe wakitupia msafara ya naibu wa rais, kwa sababu tunajua ni serikali inapanga. Vijana, nataka tuseme tumekataa, tumekataa vurugu, tumekataa vurugu, mawe ishindwe. Si mnajua watu wa kutupa mawe ni nani? Sinamjua nani? Na Junet na wale grupu kidogo washindwe.
Asante. Tuna mheshimiwa kutoka Ndia, Mheshimiwa GK.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kiambaa, eh? Kiambaa. Na mumekuja kabisa kabisa, na sisi tunawashukuru sana sana. Munakumbuka.
Juzi nĩ mũraririkana kũrĩa Kĩrĩnyaga, kũrĩa nyumĩte, Deputy President arũgama ũrĩa akenereirwo. Mnakumbuka? Wacha tuone hapa kama mtamfurahia. Wacha tufurahie Deputy President, nisikie kama tutafanya vizuri kuliko Kirinyaga. Sasa mimi nataka kuhakikishia ya kwamba Kirinyaga tumeamua ni Deputy President ndiye atakuwa rais wa tano wa hii nchi. Nyinyi mumeamua ama hamjaamua? Wacha nione wangapi wameamua ni William Ruto. Asanteni sana na Mungu awabariki, na mushikilie Kawanjiku tamalize tamu hii na aanze tamu ingine, kwa tondu nĩ njamba njega na nĩoĩ wĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you.
Asante, tupigie GK makofi. Tuna Mheshimiwa Aisha Jumwa kutoka kule Kilifi, tupigie makofi eh.
Haya, watu wa Kiambaa hamjambo? Mimi nataka nikisema harambee tunasema UDA, si ndio? Na nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. Tukisema kazi ni kazi tunasema wheelbarrow. Sawa sawa. Haya, Kiambaa harambee! Sijasikia, sijasikia. Kiambaa harambee! UDA! Kazi ni kazi. Asanteni sana. Mimi nimerudi hapa, tulikuja campaign na sasa tumerudi kusema asanteni sana kwa sababu UDA ilianzia hapa Kiambaa. Na mimi leo nataka nizungumze maneno mawili. Ya kwanza, watu wa Central, watu wa Mlima, sisi kule Pwani tumemalizana na jamaa wa vitendawili kwa sababu yeye alituambia 2017 risasi ilikuwa imebaki moja na aliitumia na akamaliza. Kwa hivyo sisi hatuna biashara na mtu wa kitendawili, na nyinyi watu wa mlima tayari mlikuwa hamuna biashara na yeye, so msikubali akuje huku aje awatatize. Sisi wote tumeshikilia vile Uhuru Kenyatta alituambia, yake 10 na ya naibu wa rais ngapi? Na hakuwa anawaambia watu wa Central, alikuwa anaongea na taifa zima. Kwa hivyo sisi pia kule Coast tukasikia akisema yake 10 na ya naibu wa rais wapi? 10. Na sisi watu wa Coast tukatoka tukaingia kwa naibu wa rais. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, yule jamaa wa kitendawili anatangaza ati amepanda mlima. Yule mzee nataka niwaambie, kama hawezi kupanda kwa jukwaa mpaka mtu amsupport, ataweza kupanda mlima kweli? Ataweza kupanda mlima? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, yule jamaa mambo yake yameisha, na wale ambao wanaenda kuuliza rais ati rais anasapoti nani, rais alisema na Kenya nzima inajua, na mpaka sasa hajaongea kitu tofauti. Alisema yake 10 na ya Ruto ngapi? Na ya Ruto ngapi? Nataka wasikie wale wanasema wanaenda kuuliza rais kama anasapoti nani. Rais alituambia Kenya nzima yake 10 na ya Ruto ngapi? Kwa hivyo wale ambao wanaenda kutembea na kusema ati wanaenda kuuliza rais, habari ndiyo hiyo. Yake 10 ya Ruto ngapi? Yake 10 ya Ruto ngapi? Harambee! Harambee!
Aya, tupigie Aisha Jumwa makofi. Tuko na mheshimiwa kutoka Nyeri, Rahab Mukami.
Kiambaa, eh? Kiambaa.
Mũrĩega? Maraigua, maraigua. Matuona twendana na William Ruto. Mũrĩ o kuo? Nĩ mwendete Kawanjikũ? Nĩ mwendete William Ruto? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Asanteni sana. Hata sisi kule kwetu Nyeri tumeshikilia William Samoei Ruto, na wale watu wanajaribu kukuja huko kutembea, tunawaambia Nyeri iko locked. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, Mheshimiwa KJ kutoka Dago, Dago, jamaa wa Dago.
Nikisema UDA unasema Ruto. UDA! UDA! Kiambaa! Kiambaa! Wale walichagua Kawanjiku niwaone kwa mikono. Watu wa Kiambaa, kuna baadhi ya wengine kule wanasema kwamba wanapenda vijana na ati watasaidia vijana, lakini nafasi zikipatikana wanapatia wazee. Wakati nafasi ilipatikana hapa Kiambaa, naibu wa rais William Samoei Ruto nafasi hiyo alipatia John Wanjiku Njuguna. Na hapa mkaanzisha wimbo, mkaanza kuimba Kawanjiku, Kawanjiku, wimbo ikashika ikashika mpaka Kawanjiku kakachaguliwa. Leo tumekuja kurudisha shukrani, kwa hivyo nisikie shangwe, nduru na vigelegele. Hivyo ni vya Mwenyezi Mungu. Nataka nimalizie kwa kusema hivi, mlipopiga kura wana Kiambaa, wale walishtuka zaidi, sasa wanajaribu kufungia vijana wasipate ID na wasipate kura. Kiambaa vijana mnataka ID? Kiambaa vijana mnataka kura? Wale wanasema kura ya Kiambaa ifunguliwe, nione kwa mikono, kwa mikono. Wana Kiambaa wafunguliwe kura, wapige kura. Na pale mbele nauliza, hapa kuna watu wa Hustler 2022? Wale wa Hustler inua mkono moja kwa hewa. Nikisema Hustler unasema UDA. Hustler! Hustler! Mimi nina rafiki ananiambianga hii mambo ni kujipanga, my friend. Watu wa Kiambaa mnajipanga? Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante. Mheshimiwa anaitwa Osolo kutoka kule Kisii.
Haya, Kiambaa oye! Hebu Kiambaa nisalimie hivi niwaone kama mnatupenda. Hawa watu wote ni wa Hustler. Niliambiwa nikikuja hapa mtanipiga mawe kwa sababu nyinyi ni watu ya Raila Odinga. Gavana wenu alisema ametembeza Raila Odinga kwa mlima. Hapa ndio mlima. Raila alikuja. Mnapenda yeye? Mnapenda nani? Juzi walikuwa Kisii, na wakati walikuwa Kisii walianza kupiga ngoma ya ukabila. Walisema ya kwamba wakichukua serikali, serikali itakuwa ya watu wa Nyanza. Mimi ni mtu wa Nyanza kutoka Kisii, na tushajipanga na serikali ya Hustler ndani. Hatutaki serikali ya kutenga watu wengine. Wamesema Wakikuyu wamekuwa ndani ya serikali more than 20 years. Ati sasa wakichukua serikali hawataki kuona Mkikuyu ndani ya serikali. Hivyo ndio walitangaza na Raila ndiye alisaini wakati Junet aliongea. Na ndio maana wakitembea kila mahali, kila mahali wakienda kwa mlima wanatembea na wabunge wa Nyanza, wakienda Coast wanatembea na wabunge wa Nyanza, wakienda Western wanakaribishwa na wabunge wa Nyanza, wakija Kiambaa wanakaribishwa na Orengo, na sisi tukija hapa tunakaribishwa na huyu jamaa ambaye mmechagua hapa, Kawanjiku. Sasa sisi na wao watatuweza kweli?
Na hiyo ni ishara ya kwamba serikali yao itakuwa serikali ya ukabila. Msikubali kupangwa na serikali ya ukabila. Na ndio maana sisi kule Nyanza tumeamua ni UDA na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hebu nionyeshe mikono ya William hapa. Asanteni sana, asante.
Asante Mheshimiwa Haika.
Haya, Kiambaa hamjambo? Sisi tumekuja kutolea nyinyi shukrani. Tumekuja kusema asante kwa sababu tulikuja hapa tukaomba kura na kweli hamkutuangusha. Tunasema asante sana. Nyinyi mlionyesha Kenya nzima ya kwamba kama huyu Kawanjiku anaweza kuwa mjumbe, basi hii Hustler Nation haitambui mdogo wala mkubwa, haitambui tajiri wala maskini. Hii Hustler Nation haina dini. Sisi tunaunganishwa na hustle zetu, na tunasema tuko katika Hustler Nation kwa sababu tunaongea mambo ya bottom up na ni vipi tunaweza kwenda kuboresha maisha yetu. Kwa hivyo sisi leo tumekuja kusema shukrani, shukrani, shukrani. Asanteni sana.
Haika, tuna Mheshimiwa Rehema Jaldesa kuja usalimia watu wa Kiambaa.
Kiambaa eh! Kiambaa. Asanteni sana. Mimi naitwa Rehema Jaldesa, mama wa kaunti wa Isiolo. Leo nimesema nikuje hapa kurudisha shukrani kwa sababu tulikuwa hapa kwa unyenyekevu tukawaomba kura na mkatupea. Nasema asanteni sana. Nikimalizia, kule Isiolo, Kenya mzima, sisi tumeamua hii gurudumu ya wheelbarrow tutaweka engine, tusukume, tuhakikishe William Samoei Ruto atakuwa president wetu wa tano. Tuko pamoja, tuko pamoja. Asanteni sana.
Asante. Tuna mheshimiwa kutoka Garissa, Falhada.
Kiambaa mjambo? Asalamu alaikum. Kwanza mimi nataka niwatolee shukrani kwa sababu wakati tulikuja kumpigia kura Mheshimiwa Kawanjiku na nyinyi mmetusaidia mkaanza safari hiyo. Safari bado hatujamaliza, tunaenda naye 2022, na mnajua party ni UDA, na mnajua nyinyi ni hustlers. Naona mmedungwa sindano ya Hustler Zinega na naona iko kwa DNA, na hiyo safari tutamaliza pamoja. Asanteni sana.
Asante Githua wa Mashukuru, jirani wetu hapa kutoka Kabete.
Andũ a Karori, God is good and all the time. Ndĩrenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ndĩraigua gũkũ mũrabangwo na mũndũ wa vitendawili, nĩguo kana tiguo? Nĩ mũkũmwenda? Nĩ mũkũmwenda? Inyuĩ mũrenda ũ? Ruto tanyoniei. Nĩ mũkamũhe kura? Nĩ mũkamũhe kura? Ngai amũrathime.
Mheshimiwa wa Juja Hustler Nation, George Koimburi.
Asante sana. Siku ya leo tumekuja hapa kuwashukuru, tuseme ya kwamba asanteni sana kwa kutupea kiongozi Kawanjiku na UDA. Ithuothe tũrauga nĩ Kawanjiku na UDA. Wangapi wanasema Hustler Nation? Hustler Nation! Mpaka State House, mbarikiwe sana. Tuko hapa kusema asanteni sana.
Tuko na leader of majority Elgeyo, Senator Kipchumba Murkomen.
Kiambaa eh! Kiambaa ha! Kiambaa eh! Kiambaa ha! Asanteni sana, tumekuja hapa siku ya leo. Siku ile tulikuja kuombea kura Kawanjiku, na asanteni kwa sababu hamkuangalia umri wake, hamkuangalia wazazi wake, hamkuangalia pesa, mliangalia uongozi ambao uko ndani ya huyu Kawanjiku.
Na siasa ya mwaka kesho ambayo tunaenda kupiga kura, hatutapigia kura kabila, hatutapigia kura rangi, tutapigia kura mtu na vitendo vyake. Ndio sisi tumesema ya kwamba tutaunganisha taifa letu kwa uongozi ya kutoka chini kwenda juu, na tutahakikisha kwamba taifa letu imeunganishwa pamoja tukiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, na sisi wote tutasimama nyuma yenu. Mko Hustler Nation, tuko pamoja. Watu wa Kiambu tunawapenda sana na naamini kwamba tutaenda safari hiyo pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tupigie seneta makofi wewe. Tuko na Millicent Omanga, Mama Miladi kutoka Nairobi.
Hustler eh! Hustler! Hustler eh! Hustler! Sisi wote ni mahustler. Hebu nione kwa mkono, wacha nione kwa mkono. Sasa nataka DJ, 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 tuone vile tunaingiza hii kura 2022. Tunaweka, unachukua, unaweka. DJ, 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 DJ. Unachukua, unaweka. DJ, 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 DJ. Inaonekana leo DJ ako slow. Ako slow. Ile ningewaambia asante sana hustlers wa Kiambaa kwa kumchagua Kawanjiku. Wa. Anaweka. Wa. Anachukua. Wa. Mukupendana. Haya, hivyo ndio tutamchukua hustler na tutamuweka ndani 2022. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Aya, mama kaunti wa Kiambu, Gathoni Wamuchomba.
Hustler eh! Hustler! Wangapi walichagua Kawanjiku? Hebu nionyeshe hivi. Wangapi watachagua William Samoei Ruto? Nionyeshe hivi, nionyeshe hivi. Koguo inyuĩ mũtigũthura mũndũ ũyũ wĩkaga atĩ ũũ. Mũtikũmũthura. Tũmũinĩre. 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 Ũmũthĩ ndoiga reke. Mũtiũĩ rĩu. Ũmũthĩ ndoiga reke. Okorwo witũ reke tima. Imevunjika na kama rusue, ole na turungi bila sukari, osaka na woso. Asanteni sana. Mimi nilikuwa nina support wengine, lakini vile mulifanya hapa wakati wa kampeni za Kawanjiku, mukanionyesha ya kwamba nyinyi munataka hustler, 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 hustler. UDA! UDA! Asanteni sana, na bado mimi nasimama na chama ya UDA na nasimama kiti ya mbunge kule Githunguri, kwa sababu tumesema wamama lazima wachaguliwe wengi, wajae bunge ili bunge isivunjwe 2022. Kwa hivyo mimi kiti ya mama county nataka kutangaza wale wamama wote wako hapa wangetaka kuwania kiti ya mama county wakuje ili niwashikilie, tuongeze wamama katika bunge la taifa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, asante. Women Rep kutoka kule Garissa awasalimie.
Hustler hoye! Hustler hoye! Mimi ni mama county kutoka Garissa. Sisi kama watu wa Garissa County ama North Eastern ama Waislamu tumeamua serikali ijayo itakuwa ni hustler. Nyinyi muliamua? Wangapi waliamua? Munionyeshe mkono. Oh, asanteni sana na mubarikiwe.
Asante. Senator wa Laikipia, Senator Kinyua.
Watu wa Kiambaa, UDA!
Harambee! Sisi watu wa Laikipia tuko ndani ya UDA na tunasema 2022 tunamchagua William Samoei Arap Ruto. Nyinyi watu wa Kiambaa, nionyesheni kama mko hapo. Nionyesheni kama mko hapo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Isaac Mwaura, Senator.
Karori! Karoria! Hustler, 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 hustler. Mũrĩ ega andũ a Karori? Mimi nataka kuwashukuru kwa sababu hamkutuangusha. Mulihakikisha kwamba hata kama walitufukuza kule walitufukuza, mulitupatia mtoto wetu wa kwanza wa UD, na tunasema 2022 ni nani? Na 2022 ni nani? Kama ni Ruto, inua mkono. Ngai amũrathime.
Asante, Senator. Tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mheshimiwa wa Mathira. Alikuwa huku, tunamjua. Tumpigie makofi.
Andũ a Karori mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mũrĩ o kuo? No mũnyitĩrĩire? Kei tũiguithanie, ngwenda kuuga ũndũ ũmwe. Tumesikia huyu Junet Mohamed ambaye ndio mnenaji wa Raila Odinga amesema ya kwamba Raila Odinga akiunda serikali, sisi watu ya Mlima Kenya tutakuwa wageni katika Kenya hii. Hiyo amesema ni kweli kwa sababu ndio wamepanga, na ni ukweli kwa sababu hata kabla hawajaingia kwa serikali, siku ile wamekuja kwa Jubilee kupitia kwa handshake, huyu Raila Odinga ameingia, ametufukuza zote katika serikali. Na kwa hivyo tunaamini ya kwamba akichukua serikali kwa makosa, hatutakuwa wageni kwa hiyo serikali, tutakuwa marefugee kwa sababu saa hii ametufanya wageni katika hiyo serikali. Na tungetaka kusema huyu Raila Odinga ndio alipanga maneno ya 41 versus 1. Huyu Raila Odinga ndio alisema ya kwamba akichukua serikali, Wakikuyu watakuwa wakivaa vinyasa. Kwa hivyo lazima akwende, akwende, akwende. Na nĩtũkwenda kwĩra Nyoro, tondũ nĩ akũbangĩte anake moke marũe, abange ciana ciake ciũke itongorie mbara, atige kũhũthĩra ciana ciene. Araheirwo gĩtĩ na ndarĩ athurwo nĩ mũndũ. Nĩ mwathurire Nyoro? Nĩ mũkũmũingata? Nĩ andũ aigana marauga Nyoro ainũke? Nĩ andũ aigana marauga Nyoro ainũke? Na nĩ tũkwenda kwĩra andũ arĩa mararehe Raila gũkũ atige kũrehe mbara gũkũ, atũraga arehaga mbara bũrũri wa Kenya. Ithuĩ Agĩkũyũ tũrĩ andũ a thayũ na tũtiendaga mbara. No korwo nĩ akwenda mbara, atware mbara kwao. Andũ a Karori, nĩ mũkũrũgama na Kawanjikũ? Nĩ mũkũrũgama na William Ruto? Ũyũ nĩwe mũrenda? Ona acambio, ona aigĩrĩrwo igenyo, ona aturio, ona agirio gũthiĩ Ũganda, ona atunywo thigari. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Asanteni.
Asante. Tuna Senator Chelule kutoka kule Nakuru.
Niĩ njĩtagwo Liz Chelule kuma Nakuru. UDA! UDA! Kazi ni kazi. Ati mũtongoria witũ nĩ ũ? Nĩ Ruto. Mũtongoria witũ nĩ ũ? Pokeeni salamu kutoka Nakuru. Tulisema asante sana, tulizunguka hapa kuomba kura na mkapatia huyu mheshimiwa Kawanjiku, na tuliwashukuru sana. Watu wa Nakuru wamesema asanteni sana, mubarikiwe, na tunatembea pamoja. Nakuru County tuko locked. Sisi ni watu wa UDA Hustler. Thank you, asanteni sana.
UDA, UDA.
Mimi naitwa William Cheptumo, mbunge wa Baringo North. Huko Baringo tumesema barabara yetu ni UD. Tunasema pongezi kwa kuchagua UDA kwa mjumbe wenu hapa, na tunasema barabara ya Kenya kuunganisha Wakenya kwa jumla ni William Samoei Ruto awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Thank you very much na Mungu awabariki.
Aya, tuko na seneta wa Kiambu.
Hey, habari zenu andũ a Kiambaa, mũrĩega? Ĩracoke kau kau niwafunze kawimbo haraka. Unajua ile nasema kila mtu ako na kura, kila mtu ako na kura, above the head, inside the ballot, Ruto ndani, kiss those ballot. Mwa, mwa, si tuko hapo? Mimi nataka kuambia leo tuko ndani ya UDA, napigania kiti ya seneta na pale ndani mtaniweka. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Governor.